Taarifa ya utaratibu mpya wa utoaji na usimamizi wa mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu mwaka wa 2024. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ikumbukwe kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisitisha utoaji wa mikopo inayotokana na asilimia 10 mwaka wa fedha 2022-2023 mwezi Machi, na ilitokana na changamoto zilizobainishwa na ripoti ya ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, yani CAG. Baadhi ya changamoto zilizobainika ni pamoja na fedha zilizokopeshwa kutorejeshwa, miradi ya vikundi kutokuwepo na uwepo wa vikundi hewa. Aidha, mikopo hiyo ilikuwa inatolewa kupitia kanuni za utoaji na usimamizi wa mwaka 2019 na iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2021. Kanuni husika ilikabiliwa na changamoto mbalimbali zilizopelekea udhaifu katika utendaji wa jukumu husika. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mnamo Julai 2024-25 kwa mwaka huu wa fedha, serikali ilitangaza kurejesha mikopo itokanayo na asilimia 10 ambayo Ofisi ya Rais TAMISEMI iliendelea na utaratibu wa kuandaa kanuni na miongozo ya kusimamia utoaji wa mikopo husika. Ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa kanuni za mwaka 2024 zikiambatana na mwongozo wa usimamizi wa mikopo ambao unafafanua utekelezaji wa jukumu la utoaji wa mikopo. Aidha, kupitia kanuni ya mwaka 2024 yapo maeneo yaliyofanyiwa marekebisho na mengine kuongezwa. Kwa muhtasari ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, uwepo wa kamati za utoaji na usimamizi wa mikopo kuanzia ngazi ya kata hadi mkoa. Hapo awali hakukuwa na kamati katika maeneo ya kata, wilaya na mkoa. Kamati hizi zimewekwa ili kuongeza ufanisi katika zoezi zima la utoaji wa mikopo na kuongeza uwazi na uwajibikaji, pia kuhakikisha wanufaika wa mikopo wanakuwa na miradi yenye tija na mwishowe kila mnufaika anapata mikopo kule anakoishi. Orodha ya kamati imeambatishwa. Namba 2, uundwaji wa vikundi. Kanuni ya mwaka 2024 imeongeza kipengele cha kuwa na miradi binafsi kupitia kikundi, ambapo hapo awali haikuwepo na ilikuwa ni lazima kikundi kiwe na wanakikundi walikuwa wakipata mkopo unagawanywa. Namba 3, umri wa vijana. Hapo awali kijana aliyekuwa anatambuliwa ni kuanzia miaka 18 mpaka 35, jambo ambalo lilikuwa linaacha kundi kubwa la vijana ambao wameanza kuendesha familia. Kwa mwaka 2024 kupitia kanuni ya utoaji na usimamizi wa mikopo, umri wa vijana umeongezwa kutoka miaka 18 hadi miaka 45. Kupitia hili tuna imani ya kwamba sasa tunaenda kukuza uchumi kwa vijana wengi zaidi kupitia maboresho haya. Namba 4, taratibu za utoaji wa mikopo. Kikundi ambacho kitapatiwa mikopo lazima kiwe kimetambuliwa kutoka kwenye kata na kujisajili kwenye mfumo wa kielektroniki. Aidha, ni lazima mradi wao uwe na tija. Kupitia kanuni ya utoaji wa mikopo kutakuwa na tangazo la mkurugenzi la kufungua dirisha la mikopo ambalo litatolewa kwa kila robo mwaka, na dirisha hili linafunguliwa kwa nchi nzima. Hapa ni lazima tusimamie urejeshwaji wa mikopo kikamilifu na halmashauri kuhakikisha inachangia asilimia 10 ili kila dirisha liwe na fedha za kutoa. Namba 5, mafunzo kwa vikundi. Kanuni inaelekeza kuwa kwa sasa vikundi vinapatiwa mafunzo kabla na baada ya mikopo. Aidha, kanuni inaendelea kufafanua kuwa mafunzo kwa vikundi yatakuwa endelevu katika kipindi chote cha utekelezaji wa mradi au miradi. Namba 6, aidha zoezi linaloendelea sasa ni uhamasishaji wananchi kuunda na kusajili vikundi kwenye mfumo wa kielektroniki.
Ili mikopo iweze kuanza kutolewa kabla ya Oktoba 30 kama serikali ilivyoagiza. Pia maombi ya mikopo yanaendelea kupokelewa na dirisha lipo wazi hadi Disemba kwa ajili ya utoaji wa mikopo kwa robo inayofuata. Mheshimiwa Mstahiki Meya, tutaendelea kutoa taarifa mbalimbali kuhusu swala zima la utoaji na usimamizi wa mikopo, kwani huu ni muhtasari wa mwelekeo wa utoaji wa mikopo kulingana na kanuni mpya ya mwaka 2024. Naomba kuwasilisha.